Sasa tunataka tuujue huu moyo jinsi ulama wetu walivyozungumza. Kwanza, ili je, waujua moyo salama? Ma maana alqalbi, moyo wenyewe hasa maana yake ni nini? Ni nini maana ya moyo? Ulama wetu kwa kututafsiria wakasema kwenye jani ya lugha, kwenye kukisurufu kilima hiki, jina ilopasuka fi'li ya qalaba yaqlibu qalban fahuwa qalibun wal maf'ulu bihi maqlubun. Ukisema qalaba alqasa, qalaba alkasa, ukisema hivyo jaala a'lahu asfalahu, umefanya juu yake kuwa chini yake, umeigeuza ile glasi juu ukaweka chini na chini ukaweka juu. Mwenye kusema qalaba safhata alkitab, amegeuza ukurasa wa kitabu, bimaana adaraha, ameuzungusha ule ukurasa. Tayib, wama maana salim, na assalim maana yake ni nini? Kwa sababu tunaotafuta ni alqalbu salim. Ma maana salim? Baada ya kujua maana alqalb, ukisema salimu alaqli, aqilun ni kuwa mtu una akili, msalama wa akili, mwenye kusalimika akili, kwa maana ni mtu na akili yake, laisa majnunan, si mwenda wazimu. Ukisema salimu niyati, msalama wa nia, mwenye nia mzuri, kwa maana dhu niyatin hasanatin, mwenye nia mzuri. Ukisema qalbun salimun, kwa maana qalbun naqiyun bari'un, moyo safi, twahara ulosafika. Tumepata maana ya moyo, tukapata na maana ya kusalimika kwenye kulitanganya hili temko alqalbu salim, na ndiye moyo unaopokewa mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo hata mimi nataka niujue huu moyo ulivyo na sampuli zake jinsi zilivyotajwa katika Qur'ani tukufu. Wamepokea Ash-Shaykhan Al-Bukhari wa Muslim an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asemaje Mtume? Inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande cha nyama hiko kikichengea mwili wote umechengea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kipande cha nyama hiko kikiharibika umeharibika mwili wote. Kisha Mtume asema ala wa hiya alqalb, jua na kufahamu ni moyo. Sasa kuchengea kwa moyo ndiyo kuchengea kwa mwili mzima. Kuharibika kwa moyo ndiko kuharibika kwa mwili mzima. Ni hadithi aliyoitoa Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Tayib, Al-Imamu Nawawi asema fi hadha alhadith, katika hadithi hii ta'kidun ala sa'i fi salahi alqalbi, pana mkazo juu ya mtu kwenda mbio kuchengeza moyo. Mafhumu? Juu ya mtu kwenda mbio kufanyeje?
Kuutengeza moyo, wa himayatihi min alfasadi, na kuuhifadhi na kuuhami moyo kutokamana na kuharibika na ufisadi. Mafhumu? Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, sikia naye anasema summiya alqalbu qalba, moyo umeitwa moyo, moyo umeitwa kwa jina hili alqalbu. Summiya alqalbu qalban limadha? Litaqallubihi fil umuri, kwa sababu wa kule kugeuka geuka kwake katika mambo, ndipo ukaitwa moyo kwa jina hili. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar asema au liannahu wudhi'a fil qalbi maqluban, au kwa kuwa umewekwa kwenye moyo, huko ndani moyo umewekwa ukiwa na sifa za kugeuka geuka, makluban. Ibn Hajar al-Asqalani asema hivyo. Tayib. Abu Musa al-Ash'ari asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mathalul qalbi mathalu risha au mithlu risha, mfano wa moyo ni kama mfano wa manyoa. Sikia vizuri. Tuqallibuha riyahu bifalatin, huwa ukigeuza manyoa hugeuzwa na upepo katika majangwa. Kwenye majangwa basi manyoa kama sufi, pamba, huwa ukigeuzwa geuzwa na upepo. Jinsi upepo utakavovuma ndivyo jinsi sufi, manyoa, pamba zitakavyopeperuka kuandama ule upepo kwa kugeuka geuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupigia mfano hivi moyo, na ni hadithi iliyoko katika Sunan Ibn Majah rakam 88. Iko hadithi katika Aljamiu Saghir wa ziyadatuhu volumu ya kwanza safa 1078 kwa rakam namba ya hadithi 10772 wasahahahu Sheikhul Albani, na hii hadithi Sheikhul Albani kaisahihisha. Ukitaka hadithi namba 5833 kwenye Sahihul Jami, Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyozungumza moyo. Kila kumesemwa alqalbu ashaddu taqalluban, moyo unakugeuka geuka sana. Minal qidri idha stajma'at ghalyanan, kuliko hata sufuria wakati inapozidisha michemko. Angalia sufuria ikizidi kuchemsha, kikwetu sisi usema ikibura. Kubura ni maji yale kupanda, kisha mara upanda mara. Kumesemwa pia kupigiwa mfano wa moyo ulivyo. Walqalbu katwairi yatakallabu kulla saa, na moyo ni kama mfano wa ndege, hugeuka kila saa. Ndege mara kwenye mti huu, mara kwenye mti huu, hastakiri kabisa pahala pamoja. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi, kana yukthiru min talabi tathbiti, alikuwa akikithirisha sana kutaka thabati, kutaka moyo wake uthubutu, na hakuna thabati wa moyo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akimuomba Mwenyezi Mungu aupe thabati moyo wake. Tayib, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kugeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Ikiwa mtume hayo ni maombi, naye ni thabati wa moyo na humuomba Mungu, ewe mwenye kugeuza moyo uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Sisi tuweje kwenye kuomba thabati ya nyoyo zetu Hali ya kuwa moyo wenyewe hali yake ni hivi jinsi ilivyotafsiriwa na waheshimiwa. Qala Anas, sikiliza Anas asema, Mtume aliposema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Qala Anas faqulna, tukasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, amanna bika, sisi tumekuamini wewe, wa bima jita bihi, na ulichokuja nacho, fahal takhafu alaina, watuchelea sisi, wewe una hofu juu yetu? Sikiliza masahaba, hii ni dalili ya sahabatu Rasulillahi kuwa walikuwa wataka mno kuelewa na wataka mno kusoma na wataka mno kuondosha matatizo kwenye jambo dogo tu. Hapo hapo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiulizwa, kama sisi waweza uko una mushkili na kuuliza usiulize, pengine ukaenda ukanena mabarazani, hii ndiyo tabu. Lakini angalia kitu kidogo tu masahaba alikuwa akimuuliza Mtume, hivi watuchelea, una hofu nasi wewe? Faqala naam, ndiyo. Mtume akuwadanganya akasema ndiyo. Innal quluba baina isbi'aini min asabi'i arrahman azza wa jalla yuqallibuha, na pana yuqallibuha kaifa yasha. Iko hakika nyoyo ziko baina ya vidole viwili kati ya vidole vya Rahmani, na hugeuza hizi nyoyo atakavyo. Sasa ikiwa nyoyo ziko baina isbi'aini min asabi arrahman, ni wa kumuomba yeye Rahmani azipe thabati nyoyo zetu. Alhadithu rawahu Tirmidhi namba 2140, akaisahihisha hii hadithi Al-Albani. Al-Imamu Ahmad katika musnadi yake kaitaja hii hadithi kwenye namba 1228, pia katika Mishkatul Maswabih namba 102. Thabbit qalbi ala dinika, Mtume aliposema uthibitishe moyo wangu katika dini yako, ij'alhu thabitan ala dinika, kabisa uwe ni moyo ambao ni mustaqim. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Mola wake hivyo. Tayib, ulama wetu watuambia wal khalqu kulluhum bihajatin ila hadha dua, makhuluki wote, viumbe wote, wanadamu wote wana haja ya dua hii, wana haja kabisa ya dua hii. Wa huwa duau arrasikhina fil ilm, hii pia ni dua wa wale walodindimia kwenye elimu, wale arrasikhuna fil ilm. Hii pia ilikuwa ni dua yao. Ipi? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Arrasikhuna fil ilmi wakiomba dua hii, ewe Mola wetu mlezi, usipochoe nyoyo zetu baada ya kuziongoa, utupe sisi rehema itokao kwako. 8 Suratu Al-Imran, ikiombwa na waheshimiwa walozama kwenye elimu. Tayib, baada ya hapo, wa hadha dua, ulama wetu wasema na dua hii fihi isharatun, kwenye dua hii pana mashirio, ila annahu, yakuwa hatta al-anbiya, hata manabii, yahtajuna ila tathbiti, wanahitajia thabati, wanahitajia wathubutu na nyoyo zao ziwe thabati, ndipo wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili katika Qur'ani ni 74 Suratu Al-Isra, asema Mwenyezi Mungu, Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, na lau kuwa hatukukuweka wewe imara ungelikaribia kuwaelekea hao makafiri kidogo, lakini kwa kuwa tuliupa thabati moyo, basi hukuwaelekea, ulinielekea mimi peke yangu. Na naam, bila ya usaidizi wa Mungu katika kuuthibitisha moyo wako, moyo hauwezi kuthubutu kwa sababu huna uhodari huo. Hata mamake Musa alipopelekwa na Musa uko mikononi mwa Firauna, Qur'ani inaleta taabiri gani? Alikurubia kujidhihirisha, aseme kwamba kwa ndiyo mimi ni yani kwa maana hii aya ilikusanya maana hiyo, yani alikurubia ajidhihirishe, aseme Musa mwanangu. Mungu asema lao hatukunthibitisha moyo wake. Kwa hivyo ina maana Mungu kanthibitisha ili ibaki vile vile, Firauna hajui kwamba kuwa Musa huu ndiye mamake na yuambeba kwenda kumnyonyesha. Thabati ilikuwa ya Mungu kuuthibitisha moyo wa nani? Wa mamake Musa. Kwa hivyo iko haja pia sisi saa zote tuwe tunasema ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Ikiwa peke yako ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Na kwa kumi la mwisho ni aula, kwa sababu nkesho tutawakosa, nkesho hii misikiti itakuwa mitupu. Iweje mitupu? Zishageuka nyoyo kutoka kwenye Ramadhani kwenda kwenye masiku yasiyokuwa Ramadhani, na mambo yote huwa na mabadiliko, ni hapo hapo. Na useme rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Tayyib. Ibn Hajar rahimahullah, sikia sema wa khussa alqalbu bidhalika, umehusishwa moyo kwa hilo, liannahu amirul badani, kwa sababu moyo ndiyo amiri wa mwili. Huu mwili amiri wake ni moyo. Sasa viungo vyote katika mwili wa mwanadamu kiongozi wake ni moyo. Sikilize Ibn Hajar anavyosema, wa bisalahi al-amiri tasluhu raiya, na kwa kuchengea kiongozi raia watachengea. Kiongozi kiwa hakuchengea raia hawachengei. Wa bifasadihi, na kwa kuharibika kiongozi, tafsudu raia, pia raia wanaharibika. Kwa hivyo Ibn Hajar asema wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii tambihun, pana uzindushi ala ta'dhimi qadri alqalbi, juu ya kuadhimisha cheo cha huu moyo, walhathi ala salahihi, na mahimizo juu ya kuchengeza moyo. Fathul Bari juzu ya kwanza safha 156. Maneno ya Ibnul Qayyim sasa yafuatia baada ya tambihi ya Ibn Hajar al-Asqalani. Msikilize Ibnul Qayyim asemaje. Alqalbu salim, moyo salama, moyo safi, huwa alladhi salima min ashirki. Wajua, nimelifanya ni somo kwenye muhadhara wa leo, japo siumalizi, lakini nitaumaliza siku ya Ijumaa akipenda Mwenyezi Mungu, ili nakala zote tunazozitafsiri za wanavyoni, wewe utakuwa ukijipeleka, mimi naingia hapo ama siingii, kwa sababu ni tiba yetu sote wenye mioyo ambao hatujuani undani wake. Msikilize Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Alqalbu salim, moyo safi, walladhi salima minashirki, Ni ule ulosafika na ushirikina. Sasa twende walghilli, na ulosalimika na ghil, zile qalaq nafsiyan. Walhasadi, na ulosalimika na hasadi. Washuhi, na ulosalimika na ubakhili nzito kushinda albukhlu. Walkibri, na ulosalimika na kiburi. Wa hubbi dunia, na ulosalimika na kuipenda dunia. Wariasati, na ulosalimika na kupenda ukubwa, na wachu hufa kwa ukubwa. Fasalima min kulli afatin, ukasalimika moyo huu na kila afa. Tubiduhu anillahi, afa inaoweka yeye mbali na Mungu. Wasalima min kulli shubhatin, ukasafika na kila shubha. Tuaridhu khabarahu, shubha ya kupinga habari ya Mungu. Wa min kulli shahwatin, ukasafika na kila matamanio. Tuaridhu amrahu, wa kupinga amri yake Mungu. Wasalima min kulli qati'in, ukasalimika na kila chenye kukata. Yaqta'u anillahi, cha kumkacha mtu kuungana na Mungu. Maneno ya Ibn al-Qayyim. Nsikilize Ibn al-Qayyim kisha endelea kwenye ibara nyingine. Alqalbu salimu, moyo safi. Alladhi yanju min adhabillah, moyo ambao utaokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Walqalbu alladhi, ni ule moyo ambao qad salima lirabbihi, umesafika na kusalimika na Mola wake mlezi. Wasalima liamrihi, na ukasalimika na kusafika na amri ya Mungu. Wala muaradhatin li khabarihi, na ukawa hauna upinzani kwa habari yoyote inayotoka kwa Mungu. Huo ndio moyo safi. Yaqulu Tabari, al-Imamu Tabari yasema, alqalbu salimu, moyo safi, salamatul qalbi minashaki, ni kusalimika kusafika ule moyo kutokamana na shaka. Fi tauhidillahi, katika kumpwekesha Mungu. Usiwe na shaka kabisa katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Walba'thi ba'da almaut, na ukawa hauna shaka kabisa la kufufuliwa baada ya kufa. Huo ndio moyo safi. Lakini shaka shaka hizi pana uchafu uchafu. Lakini hapa nataka nakala tu za wanavyoni wetu waheshimiwa, ili mimi njue ni upi huo moyo safi, nami ninao huo moyo, na wewe ujue ni upi huo moyo safi ukiwa unao huo moyo. Al-Imamu Razi anaona hivi, fayara Ar-Razi, anaona Al-Imamu Razi anna almurada min alqalbi salimi, kwamba kusudio ya moyo safi salamatu nafsi anil jahli, ni nafsi kusalimika na ujinga, wal akhlaqi radhila, na tabia mbovu. Sasa ukisalimika na ujinga, si mjinga wewe, na tabia zako si mbovu, basi mivukuto hiyo yote kutoka kwenye mivukuto ya moyo. Ni moyo wako nsafi ndio ukawa na ujuzi na ukataka kujua. Ni moyo wako safi kwa sababu tabia zako njema, kwa sababu hata usilolijua huwezi kusema silijui kweli, lakini na fulani simuulizi. Ni tabia mbovu, si usafi wa roho. Maneno ya Arrazi. Ibnu Ashur, sikiliza anavyokariri anna almurada min alqalbi salim, makusudio ya moyo safi, alkhulusu min aqaidi shirki, ni kutakasika na vifungo fungo vya shirki. Ni mtu ambaye hana aqaidi shirki, vifungo fungo vya shirki kwa njia zake zote. Kiufupi ni mtu alotakasika hata na kutundika tundika na kufunga funga, hata ikiwa vyenye kutundikwa na kufunga funga za Qur'ani tukufu.
Huyo ndiye mtu ambaye moyo wake ni safi. Mimma yarji'u ila maana zakai nafsi, ni katika lenye kurudisha maana ya uchakaso wa moyo mtu kuutakasa moyo wake. Haya ni maneno ya Ibn Ashur. Bainama yadhkuru Sheikh Sa'di Abdurrahman Sa'di asemaje? Anna almurada min alqalbi salim, kusudio la moyo safi, alladhi salima min ashirki, ni ule moyo ulosafika na shirki, wa shaki na shaka, wa mahabbati shari na kupenda shari, wal israri wadhunub, na kiwa ni mtu mwenye kuendelea na madhambi. Tayib, yani umesalimika na shirki, umesalimika na shaka, umesalimika na shari na kuendelea na shari. Kisha akasema hivi, wal israri ala albid'ati, pia moyo safi ni ule ulosafika na kuendelea kwenye bid'a. Hata kama alikuweko kwenye bid'a akaamua akaacha bid'a kwa kuusafisha roho yake kwa sunna. Tayib, wa kullu hadhihi alaqwal, sikia sema, na kauli zote hizi zilizosemwa na ulama wetu, mutaqaribatun wa mutaadida, za kurubiana na zatiliana nguvu zote, kwa maana mtu kuwa msafi wa roho ni kuwa kwenye yote haya yalozungumzwa na wote hawa wanazuoni wetu waheshimiwa. Yashrahu ba'dhuha ba'dha, baadhi ya akwali hizi zasherehesha baadhi ya maneno mengine. Sasa sikiza ahlul ilm, madha qala ahlul ilm? Ahlul ilmi wasemaje? Ahlul ilmi wasema hivi, innal insana, hakika mwanadamu, la yakunu sahiba qalbin salimin, hawezi kuwa ni mwenye moyo safi, illa an yatahalla bi akhlaqi alquran, mpaka ajipambe na tabia za Quran. Hukujipamba na tabia za Qurani, moyo wako hauwezi kuwa safi. Qalahu ahlul ilm, venye elimu ndivyo wanavyotwambia. Kwa nini? Kwa sababu tabia njema zote ziko ndani ya Qurani. Hata mtume mshushiwa wa Qurani ilipoulizwa tabia yake, bibie kasema tabia yake itazame Qurani tu, khuluqi zake ni Qurani. Sasa mtu hawezi kuwa na moyo safi mpaka ajipambe na tabia za Qurani. Qurani haitaki kunena uongo, haneni uongo. Qurani haitaki kusengenya, hasengenyi. Qurani inataka ukweli, ni mkweli. Qurani inataka yote ambao ni minal munjiyat, na Qurani imekataa yote minal muhlikat. Wewe iwe mizani yako mambo ambayo ni minal muhlikat, tabtaidu anha, mambo ambayo minal munjiyat hukosekani kwayo. Maneno makali ya ahlul ilm. Famin sifati alqalbi salim, sikia katika sifa za moyo safi, an yakuna amiran bil islami, ni uwe umeamirika kwa Uislamu. Na hapa hiki ni kifungu muhimu sana, uwe umeamirika kwa Uislamu. Hakusema awe ameamirika kuwa Muislamu. Uwe umeamirika, umejengeka kwa Uislamu. Hakusema uwe umeamirika, umejengeka kwa kuwa Muislamu, kwa sababu Muislamu na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Sisi twaweza kuwa ni Waislamu lakini hatuna Uislamu, na waweza wasiokuwa sisi Wakawa si Waislamu, wakawa na Uislamu. Intabi. Kwa sababu gani istilahi hiyo? Kwa sababu Muislamu mwenye Uislamu ndiye Muislamu aloiva, mwenye istiqama kwenda kwenye sifa za imani. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu qul amantu billahi thumma istaqim, wa fi riwaya qul amantu billahi fastaqim. Alistiqamatu fi ddin si jina la Muislamu kubaki Muislamu bila matendo ya Uislamu. Umeona, hiyo ndio tofauti. Sasa waweza kuwa ni Muislamu, huswali, hufungi, huna maneno mazuri, vitendo vyako vibaya, tabia yako mbovu, muamala wako muovu. Hao ndio matendo ya Uislamu kwa Muislamu. Sasa aweza kuwa si kuwa Muislamu, hujenga misikiti, hujenga madrasa, hujenga mashule, hujenga vituo vya mayatima, hujenga hivi, hujenga hivi, husaidia mayatima, husaidia majani. Yote hayo ya Uislamu tu, yeye si Muislamu. Lakini tutafaidika kwa wao kutujengea, hawafaidiki wao kwa thawabu za matendo, kwa kuwa kuna mane, na maana iliyoko ni neno la Mungu, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Falkufru huna ndio almani'u katika ahkamu taklifiyati alwad'iyati alkhamsa, kizuizi cha yeye kuwa Muislamu hakupiga shahada. Lakini angalia, nitakupa mfano mwingine. Wajue mimi nitakamuelewe tu huu moyo safi na mumuelewe Muislamu nani na Uislamu nani bila kuconfuse jambo lolote. Waweza kufanya kazi kwa asiyokuwa Muislamu, muliloahidiana ni riali 5,000 kwa mwezi, hadha huwa almuttafaqu alayhi, na kazi tulioelewana ni kazi kadhaa kwa mshahara kadhaa, na ukaenda ukienda ukitua kwa muloahidiana, akakwambia hii kazi siyo kazi yako wewe, ni kwenda kujaza tende kwenye madebe shamba, na mshahara wako ni riali 1,500. Myahudi wa kutoka Tel Aviv akija kuahidiana nawe Muislamu, njoo kwenye kazi kadhaa, mshahara wako kadhaa kwa masaa kadhaa. Ukienda atakupeleka kazi mulioafikiana, mwezi ukisha mshahara mulioafikiana, na lau kazi ikizidi ukafanya bila akujua wao wakija kujua kwamba la, sivyo tulivyoafikiana, hapa umezidisha, na hizi ada pia chukua hiki. Hayo yalikuwa yastahiki yafanywe na nani? Kwa kuwa Muislamu hana Uislamu, wale si Waislamu wana Uislamu, kwa sababu Uislamu ni matendo. Na haya nina tajruba nayo. Waweza ukafanya kazi miaka 10 kwa Muislamu kwa kuwafikiana, na ukarudi bila ndururu tena baada ya kufungwa. Lakini huwezi kufanya kazi kwa hao wasikupe haki yao. Sasa jamani, hili ni kwetu, kwa sababu Mtume asema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu huenda kwa masharti yao waliowekeana, hawahalifu. Lakini angali masharti hayakhalifiwi na wasiokuwa Waislamu. Hii ni kuwa yatakayawe kwetu ya Mungu kufurahi kumwona mja wake huisumbua na kutokwa na majasho kwa kutafuta halali. Akiata kazi nimemaliza ya halali, pesa zako hizi la jasho la Hayo yatakiwa kwetu, lakini ni ile kwa kuwa mvaislamu tuso Uislamu, wale si Waislamu wenye Uislamu. Waislamu watukufu, ndio muhadhara huu kwa maneno haya wanavyoni yana uzito wake. Ndipo Ibn Ahlul Ilm wakasema fa min sifati alqalbi salim, katika sifa za moyo salama, moyo safi, an yakuna amiran bil islami, ni uwe umeamirika kwa Uislamu. Tena kuamirika, angalia kuamirika, sisi kwetu kuamirisha nkofanyaje? Ni jambo kulianza, uenda kukata msitu, ukauchoma msitu, ukangoja mvua, ukapanda, ukapalilia, ukalimia, ukatilia madawa, ukalinda manyani na mayonda na tavau na tumbiri, mpaka ukala vizuri. Shamba likinawiri, hata mwenye kupita sema mashallahu, ikiwa si hasidi, shamba limeamirika. Au sivyo Ahmad? Ndivyo shamba limefanyaje? Limeamirika. Sasa waambiwa moyo safi ni ule uloamirika kwa Uislamu. Kuamirika kwa Uislamu, ukibaki Muislamu tu, kitabaki nkivanda tu umekinunua, hujakiamirisha. Ndipo pale mtu akawa Muislamu tu, kama umenunua plot hujaiamirisha, lakini ukajenga mijiduka underground huko flat, ukenda nazo mpaka 15 au zaidi ya hapo, mtu akipita sema jumba limeamirika jengo hili, na kilichoamirika huwa na nguvu. Kwa hivyo Muislamu kuwa Muislamu mwenye ujenzi wa Uislamu ulojengeka usochecheka, ni Uislamu wake alouamirisha kwa mambo na kwa matendo. Bila hivyo utabaki ni Muislamu tu, kama ile bishara iliyotoka, yati ala nnasi zamanun, zitawajilia watu zama, la yabqa min alislami illa ismuhu, hautobaki katika Uislamu isipokuwa jina lake, wala min alqurani illa rasmuhu, wala haitobaki katika Qurani isipokuwa maandishi yao. Masajiduhum yaumaidhin amira, hiyo misikiti yao siku hiyo itakuwa imeamirika, imejengwa kweli kweli. Usifanye mchezo shekhe, misikiti hujengwa, ukiingia hutaki kutoka, ukilala ukaocha ndocho 10 uko peponi, na huko peponi uko public beach. Namna misikiti namna ilivyo mizuri, lakini sikiliza, masajiduhum yaumaidhin amira, misikiti siku hiyo imeamirishwa, imejengwa. Wa hiya kharabun min alhuda, lakini imebomoka kwa uongozi. Ni kweli si kweli? Misikiti mizuri lakini haina matendo. Ulamauhum tahta adimi samaa, wanavyoni wao wako kwenye kivuli hiki cha mbingu. Minhum kharajatil fitna, kutoka kwao wanazuoni fitna imetoka. Wa ilaihim ta'ud, na kwao fitna itarudi. Mwasemaje haya? Ni kweli. Sasa kuamirika kwa kulitendea lile utakalolijenga, na alqalbu salim lazima uwe ni amiran bilislam, moja, wa mutazayinan bi khuluqi alquran, uwe umejipamba kwa khuluqi za Qurani. Fa in lam yakun kadhalika, sikiliza ahlul ilm, ikiwa moyo hauko hivyo, fala yasihu an yusafa biqaunihi qalban salima, haisihi kamwe kusifiwa eti kuwa kwake moyo huo ni moyo safi, ikiwa hauna istilahi hii tuliyozungumza. Tena angalia ahlul ilm wasema, wa mimma yahsunu an yuqala, na katika linalopendezwa kusema kwa uzuri kusema hivi, anna alqalba salima, ni kwamba moyo safi, Moyo ulosalimika, asalimu an kulli ma yadhurru nnas. Ya salam, ni kusalimika ule moyo kuwa safi na kila chenye kudhuru watu. Sasa ikiwa mwenzako hupata dhara kwako, moyo wako si safi kwa mujibu wa funzo hili, na ni nasi ulama wameitoa kwenye maneno yalotoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika moyo ulo safi ni ulosalimika na kila dhara la kumdhuru mtu. Sasa mimi Sheikh kuiuliza na wewe kujiuliza, hayapata mwendo ndugu yako hajapata dhara kwako? Wewe hujamdhuru mtu katika safari ya maisha yako? Wewe mwenyewe kuwa najibu, najua na hapo pana mtihani mkubwa. Hujapata, hujadhuru. Ikiwa umemdhuru mwenzako kwa maneno, umemdhuru mwenzako kwa matendo, umemdhuru mwenzako kwa kuchangia, umemdhuru mwenzako kwa kufurahikia, umemdhuru mwenzako kwa kubarikia, wallahi umeingia katika dhara, umeingia katika dhara. Na ukenda katika Kitabul Hudud, waloshirikiana kuua mmoja tu akiuliwa, waloshirikiana wote kwenye mahakama, kesi ikimshika si alochinja pekee, kamati yote iliyopanga ule wananyongwa hadharani. Sasa je, hujashiriki kwenye lolote wewe? Waweza kusema sijashiriki fulani kudhuriwa, lakini pengine uliambiwa, sikiliza vizuri sana, uliambiwa hiki kikundi chataka kumdhuru mtu fulani, wasemaje? Wewe ukafanya hivyo, mahakama itakushika. Maana hii ni ishara ya kwamba jamu. Sasa hizi sharia, ndipo pale tumetoka katika ahamiyatu ilmi shari, umuhimu wa elimu ya sharia, yote yaingia hapo. Sasa moyo uliosalimika ni mtu awe hajapata dhara kwako. Hebu tuiangalie hadithu muttafaqun alayhi, wanavyuoni wameichukua hapo. Waqad warada fi sahih qawluhu sallallahu alayhi wasallam, almuslimu muislamu, hapo man salima almuslimuna, ni yule ambaye waislamu wamesalimika, waislamu wamesafika, wako safi, min lisanihi, na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Hujampiga mtu, hujamtukana mtu. Ikiwa umefanya hivyo, huna moyo safi, huna moyo ambao ni alqalbu salim. Sikia jinsi ulama wetu namna walivyoukeketa huu moyo, na kwamba kutengea kwa mtu kwa kutengea moyo wake, na kuharibika kwa mtu huharibika kwa moyo wake. Nina makala kama sikukosea, sema hii, alqalbu malikul a'dha'i, moyo ni mfalme wa viungo. Wa baqiyatul a'dha'i junuduha, na viungo vilivyobaki majeshi yake. Amri nzuri zikitoka kwa kiongozi zitatekelezwa kwa uzuri, wawe wazuri walotekeleza amri kwa amri ya amiri. Amri ya amiri ikiwa mbovu, yatatekelezwa maovu, wawe maovu waovu walotekeleza kwa uovu waliamrisha. Nafikiri tunaelewana vizuri. Takupa mfano wa karibu. Mfano ni mfano tu, hatuko kwenye siasa. Ndege za kivita za Uganda zikishambulia Tanzania, wala qaddara Allahu dhalika, utasikia kauli hata kwenye ikulu itatoka, kiongozi wa Uganda ameishambulia Tanzania, na yeye huko Ikulu. Kwa nini? Kwa sababu walotekeleza amri ni jeshi kwa kutekeleza amri ya kiongozi. Angalia hali kutajwa, katajwa kiongozi, na uharibifu utakaofanywa, atasema Jeshi fulani limeleta uharibifu sana katika mashamba fulani. Subhanallah, kwa nini? Ni kwa kuwa ni kiongozi akichengea, raia huchengea na askari huchengea. Kiongozi akiharibika, raia huharibika na askari huharibika. Mfano huu umetukuliwa kuchengea kwa moyo kwa kuchengea mwili mzima, kuharibika kwa moyo kwa kuharibika mwili mzima. Fa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Sasa basi twende kwenye mkondo wa pili, anwa'ul qulubi fi ayati alqur'ani alkarim, sampuli za nyoyo katika Qur'ani tukufu. Hebu tuzitazame hizi nyoyo katika Qur'ani tukufu. Ulama asema dhukira alqalbu fi alqur'ani alkarim, umetajwa moyo katika Qur'ani tukufu fi mawaridin wa sifatin kathiran, katika sehemu nyingi na sifa nyingi huu moyo. Minha, miongoni mwa sifa kuna kutajwa nyoyo kwa sifatun akhlaqiya, sifa za kiakhlaqi. Wa ukhra tubayinu salabata al-iman, na aya nyingine zabainisha ugumu wa imani. Wa ukhra tubayinu alquluba allati, na aya nyingine hubainisha nyoyo ambazo tazighu an dhikrillahi, hupotoka na kumtaja Mungu. Wa ghairiha, na nyinginezo alkathir. Hebu twende moja moja kwa ufupi bila sherehe. Katika Qur'ani tukufu pana moyo ulioitwa alqalbu salim, moyo safi, kwa mujibu wa 89 suratu Shu'ara na 84 suratu Safat. Qala Allahu ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, moyo wa kwanza. Na katika 84 suratu Safat, idh jaa rabbahu biqalbin salim, wakati aliponjilia Mola wake mlezi kwa moyo safi, moyo wa kwanza. Sampuli nyingine Qur'ani imetaja alqulubul muallafa, nyoyo zilizozoeshwa, kwa mujibu wa 70 Suratul Anfal na 103 Suratu Al-Imran na 60 Suratu Tauba. Wa alafa baina qulubihim, 70 hiyo. Walmuallafati qulubuhum, 60 hiyo. Faallafa baina qulubihim ni sampuli katika sampuli za nyoyo zenye kuzoeshwa zikazoeka. Moyo mwingine kuna alqalbul khashi'u. Alqalbul khashi'u ni 11 Suratul Hadid. Alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haijakurubia kwa waumini, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, kunyenyekea nyoyo zao kwa kumtaja Mungu. Mwenye kunyenyekea kwa moyo wake kumtaja Mungu, ho ana alqalbul khashi'u, ni sampuli katika sampuli za nyoyo zilizotajwa katika Qur'an. Kuna moyo unaojulikana alqalbu dhahiru, kwa mujibu wa 53 suratu Al-Ahzab, dhalikum alqalbu tahiru, alqalbu tahiru, si aldhahir, alqalbu tahir. Mungu asema dhalika atharu liqulubikum wa qulubihinna, moyo tahara. Kisha kuna alqalbu raufu rahim, kuna moyo raufu mpole, rahim mwenye huruma. Sampuli katika sampuli za nyoyo, tutaangalia kama tunazo nyoyo hizo kwa mujibu wa 27 Suratul Hadid. Mungu asemaje? Waja'alna fil ladhina tabauhu ra'fatan wa rahma, tukafanya kwa wale walomfuata kuwa wapole na huruma. Ni nyoyo hizo. Pia katika Qur'ani Tukauona alqalbul mu'minu, moyo wa muumini, kwa mujibu wa 22 Suratul Mujadala, ulaika kataba fi qulubihimul iman, ni moyo wa mu'min wenye imani. Na katika 14 Suratul Hujurat, walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, huo ni alqalbu arraufu rahim unaojulikana katika Qur'ani tukufu. Pia katika Qur'ani twauona alqalbul khaifu, moyo wenye hofu, kwa mujibu wa 35 Suratul Hajj, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum khafat, nyoyo zenye hofu. Pia 8 Suratul Naziat, qulubun yawmaidhin wajifa, ay khaifa, nyoyo zenye hofu. Pia katika Qur'ani kwa mujibu wa 32 Suratul Hajj tuna alqalbul muttaqi fi qauli llahi ta'ala dhalika wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub. Hivyo ni kuwa wale wenye kuheshimu sharia ya Mungu basi ni ucha Mungu ulioko kwenye nyoyo. Huu ni moyo mcha Mungu. Pia katika Qur'ani tukufu kwenye sampuli za nyoyo tuna alqulubu swaghia. Alqulubu swaghia ni alqulubu lmaila azzaifa, kwa neno la Mungu katika 4 Suratu Tahrim, in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma faqad malat, imepinduka nyoyo zenu. Katika Qur'ani tukufu kwenye nyoyo pana alqalbul aqilu, moyo wenye akili, kwa 46 Suratul Hajj, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wawe na nyoyo zenye kutia mambo akilini, hizo nyoyo zenye akili. Kwa hivyo ina maana kinyume, kuna na nyoyo za kishaa hazichi kitu akilini. Qur'ani tukufu kwa 28 Suratul Ra'd inatupa alqalbul mutmainnu, moyo wenye utulivu, fi haqqi qauli llahi ta'ala alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum lidhikrillah, na wale waloamini na nyoyo zao zikatulia kwa kumtaja Mungu. Hivyo hivyo utapata aya 11 katika Suratul Maida, alqalbul mutmain. Hata katika 126 Suratu Ali Imran utaupata alqalbul mutmain. Hata aya ya 4 katika Suratul Fath utaupata alqalbul mutmain. Pia katika Qur'ani tukufu utaupata moyo unaojulikana kama alqalbul marbutu alaiha, moyo uliofungwa. Fi qauli Musa, katika kumuomba Mola wake kwenye Yunus 88, vile vile katika 14 Suratul Kahf. Yunus 88, maombi ya Musa alimwambia Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, tmis ala amwalihim, yafute kwa kuangamiza mali yao, washdud ala qulubihim, na ufunge nyoyo zao, nyoyo zilizofungwa hizo, alqalbul marbutu alaiha. Pia katika Qur'ani tukufu tunapata sampuli ya moyo kwenye 33 Suratu Qaf, fi qauli llahi ta'ala man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib. Huu ni alqalbul munib, moyo wenye kurudi kwa Mungu. Man khashiya arrahmana bilghaib wajaa biqalbin munib, mwenye kumwogopa Mungu kwa ghaib na akaja na moyo wenye kurudi, wenye kutubu. Ni sampuli katika nyoyo ziko katika Qur'an. Tumeupata sampuli nyingine ya moyo kwenye 41 Suratul Maida unaojulikana kama alqalbul maridhu, moyo mgonjwa.
Na pia 31 Suratul Mudaththir, hata Baqara 10, hata Suratu Muhammad 29. Katika 41 Suratul Maida, fatara fi qulubihim maradhun, utaona katika nyoyo zao pana ugonjwa, maradhun nifaq. Na katika Mudaththir 31, waliyaqula alladhina fi qulubihim maradhun. Nenda mwenyewe kwenye 10 Suratul Baqara na 29 Suratu Muhammad, utaupata sampuli wa moyo ambao ni mgonjwa. Katika Qur'ani tukufu kwa mujibu wa 13 Maida Al-Maida, hata 7 Suratul Baqara, hata 43 Suratul An'am, hata 53 Suratul Hajj, hata Suratul Zumar aya 22, utaupata moyo unaoitwa Alqalbul Qasi kwenye sura zote kwa aya nilizozishiria. Nitataja 13 tu Suratul Maida. Waja'alna qulubahum qasiya, tukafanya nyoyo zao ngumu, tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu zenye ushupavu. Ni sampuli katika sampuli za nyoyo zilizotajwa katika Qur'ani tukufu. Pia tutaupata moyo unaojulikana kana alqalbu zaighu katika 5 Suratu Saf, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopochoka kwa nyoyo, walipopochoka kuandama sharia, tulizipotosha nyoyo zao. Ni alqalbu zaighu. Pia tunaupata sampuli ya moyo katika 7 Suratul Baqara, alqalbul makhtumu, moyo ulofungwa ulopigwa muhuri, sisi husema hivyo. Khatama Allahu ala qulubihim, amepiga mihuri nyoyo zao. Baqara aya ya 7. Pia katika Tauba 87, kadha fi Yunus 74, hata katika An-Nahl 108, hata katika Suratul Rum 59 tutaupata alqalbul matbuu. Na alqalbul matbuu ni neno la Mungu, watubia ala qulubihim, katika 87 Suratu Tauba. Tayib, vile vile tunapata alqulubul mutashabih biaf'aliha ala marri sinin, nyoyo ambazo zafanana kimatendo ya watu kulingamana na nyoyo zao, kwenye 118 Suratul Baqara, tashabahat qulubuhum, zimefanana nyoyo zao. Subhanallah. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu Tauba 127 twaupata moyo unaojulikana kama alqalbul masrufu anil haqqi, moyo ulioondoshwa kwenye haki. Sarafa Allahu qulubahum biannahum qaumun la yafqahun, Mwenyezi Mungu amezisurufu kwa kuziondosha kabisa nyoyo zao kwa kutoelewa mambo, kwa kuwa mijitu isofahamu, na wakifahamu fahamu sivyo, hufahamu watakavyo wao. Ni sampuli katika sampuli za nyoyo. Kuna moyo katika Qur'ani kwenye sampuli iliyoitwa hivi alqalbul mutakabbiru, 35 Suratu Ghafir, kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu humpiga muhuri kila mtu mwenye moyo wa kibri, jabari, wa kufanya atakavyo. Huwa julikana katika sampuli za nyoyo ni alqalbul mutakabbir. Pia katika Qur'ani katika sampuli za nyoyo kwenye 5 Suratu Fussilat, 46 Suratul Isra, 57 Suratul Kahf, Fussilat 5, alqulubul mutasaddiya. Alqulubul mutasaddiya ni nyoyo zenye vizuizi ya kuzuia haki isipenye kwenye moyo. Mwenyezi Mungu asemaje? Waqalu qulubuna fi akinna, Iko kwenye vifiniko ya kuzuia ya ukweli yasiingie, ya haki yasiingie. Ni sampuli katika sampuli za nyoyo. Pia katika Muhammad 24 kuna sampuli ya moyo au nyoyo zinazojulikana kama alqulubul muqaffala, nyoyo zilizopigwa makufuli, kwa maana nyoyo zilizofungwa hakuingii khairi. 24 Suratu Muhammad, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha, basi hawaizingatii Qur'ani ama nyoyo zao zimepigwa makufuli. Nimetafsiri hivi, ndivyo walivyokuwa wakitafsiri Sheikh Muhammad Sharif Mao, akitafsiri hivi, afala yatadabbaruna alqur'ani, hivi hawazingatii Qur'ani ama nyoyo zao zimepigwa makufuli. Na siwezi kusema alibahatisha katika kutafsiri hivi. Hizo zinajulikana kama alqulubul mukaffala. Kwenye kubaini nyoyo sampuli zake zilizotajwa katika Qur'ani, angalia 45 Suratu Zumar, alqalbul mushmaiz. Alqalbul mushmaiz ni Mungu kusema ishmaazzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, kwa maana ulichefuka. Kwa hivyo hizi ni nyoyo chefuzi ambao haziamini akhira kwa sababu ya kuchefuka kwake. Ni sampuli katika sampuli za nyoyo, na yote tumeambiwa ya muqallibal qulub thabbit qulubana, twataka ule alqalbu salim. Katika Qur'ani tukufu, ndugu zangu, 77 Suratu Tauba watubainisha alqalbul munafiqu, moyo wa nafiki, moyo ambao una unafiki, ambapo Mwenyezi Mungu asema fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, aqabahum, akawalipa unafiki kwenye nyoyo zao, kwa sababu nyoyo zao zina unafiki. Lahiyatan qulubuhum ni sampuli nyingine ya moyo ambao unaitwa moyo ambao ni lahia, alqalbu lahia, lahiyatan qulubuhum, kwa maana nyoyo zilizoghafilika, nyoyo zao zimeghafilika. Pana katika Qur'ani alqalbul ma'muru. Alqalbul ma'mur umetajwa katika 63 Suratul Mu'minun. Alqalbul maghmuru bilghain, alqalbul maghmuru bilghain, bal qulubuhum fi ghamratin min hadha. Na fi ghamratin min hadha, hukurubia nyoyo zao kufinikwa kwa kughafilika na haya wanaoambiwa. Nyingine zinakurubia na kimaana. Hata kuna moyo katika Qur'ani kwenye 22 Suratun Nahl, alqalbul munkiru fi qawli llahi ta'ala qulubuhum munkira, nyoyo zao zakataa kabisa, kwa maana nyoyo hazitaki. Wa hum mustakbirun, na wao wana kiburi katika kuambiwa haki, washikemene na yale yale wanaoyataka wao. Katika Qur'ani tukufu kuna alqulubul mughtadha, alqulubul mughtadha, nyoyo zenye chuki. Mungu asema katika 15 Suratu Tauba, wayudhhib ghaidha qulubihim, naondoshe ghaidh, qalaq nafsia kwenye nyoyo zao. Ni sampuli katika sampuli za nyoyo. Moyo wa mwisho niloupata, pengine kuna na mengine sikuiona, ni 45 Suratu Tauba, ambao ni alqulubul murtaba, nyoyo ambazo zimetiwa shaka, zenye shaka tu. Kwenye 45 Tauba, wartabat qulubuhum, zikatatizika na kuwa na shaka na shubha nyoyo zao. Lakini yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kwenye yote hayo, fala yanfa'u malun wala banun, hayatofaa mali wala watoto, illa man atallaha Biqalbin salim, isipokuwa kwa alokuja kwa Mungu na moyo safi tuliotafsiri kuanzia mwanzo wa muhadhara. Tunakoma hapa kwenye aya mbili. Aya ya kwanza, wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala watoto wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, kwa kuwa mali yenu na watoto wenu ndiyo ambayo nyinyi mtapata wasila, ukuruba mzuri wa kuja kwetu. Hapana, illa man amana, isipokuwa aloamini, wa amila salihan, na akafanya mema, faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao watakuwa na jaza, malipo, ujura wa ziada kwa walioyatenda. Wahum fil ghurufati aminun, na watakuwa kwenye amani katika makasri na maghorofa. Kombozi ni usafi wa moyo wako. Mali hayakukomboi wala watoto hawakukomboi. Aya nyingine ni yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambao hayatofaa mali wala watoto, illa man ata Allaha biqalbin salim. Walidu ibnu al-Mughira alichangaza kombozi hizi mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu suuda. Hakuwa na kombozi kuweza kujikomboa kwa mali na watoto, na alikuwa na mali mengi na watoto wengi, mpaka Mungu kumwambia Mtume, dharni, niachie mimi. Alikuwa amekeuka mpaka sana, kwa sababu Mungu ataka moyo safi, na moyo wa Walid ulikuwa ni moyo mchafu. Hata Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine, kama sikukosea, kwenye Suratul Taha asema mali nilionayo na huko nitapewa mengine. Waqala la utayanna malan wa walada. Ona kibri, kwa sababu roho yake ilikuwa chafu. Waqala la utayanna malan wa walada, na hata kirudi huko tapewa tena mali na watoto. Attala alghaiba, Mungu sema amefahamu ghaib, kwa kuwa Mungu pengine amemfunukia kuwa ukija ni hivyo semavyo. Amittakhadha inda arrahmani ahda, ama ametukua ahadi kwa Rahman? Kalla, sivyo. Sanaktubu lahu ma yaqul, tutamwandikia anayosema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, tutamnyoshea adhabu kumnyoshea. Wanarithuhu ma yaqul, tutayarithi yote anayoyasema. Yani mtu wa mali. Wayatina farda, lakini kwetu atakuja pekee. Moyo ukiwa safi ndiko kuokoka kwako, moyo ukiwa mchafu kuna uokofu. Ad'u Allaha bitadarru'in an yuthabbita qulubana ala dinihi innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Huu ndio moyo safi niliyoupata kwenye bahthi hii ya darasa yetu ya leo. Jazakumullahu khairal jazaa. Kama una swali kwa tuliyoyasema, uliza mbili tatu bila kukeuka mpaka inshallah. Naam. Naam. Kuna waloleta tofauti tena kubwa sana. Hata nilikuwa nimeshika Tabari, ni saa tu hazikuniruhusu. Ilikuwa nataka kujua mal farqu baina alqalbi walfuadi hizi zote, lakini sikuzishika. Mafahamu? Lakini angalia Mwenyezi Mungu asema hakika masikizi na samaa walbasara walfuada zote zitaulizwa. Inakuja fuadi bimaana alqalbi, na umekuja kwa tafsiri nyingine, lakini siwezi kubahatisha kwa sababu sikuzinukuu hizo. Wallahu aalam. Swali nyingine. Sasa jiulize, je, moyo wako ni safi? Hili ndilo swala muhimu. Yaani toka na message hii, je, moyo wako ni safi?
Kama umeujua moyo safi ni upi? Sawa sawa. Naam, naam. Hii Mwenyezi Mungu kugeuza geuza moyo, mwanadamu anakosa gani? Kosa la mwanadamu ni kuwa kumwomba Mungu, kumwambia ewe mwenye kugeuza geuza moyo uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Kosa liko hapo tu. Wallahu a'lam. Mafi swala, hakuna swali nyingine? Allahumma, suala la kuhusu masala ya mbwa najisi, najisi wapi, waweza kula mbwa, si tuliagusa haya, nitaleta siku ya Ijumaa, lakini kwenye muhadhara mustaqilla hayo nitahusisha kwenye maswali. Hata suala lako utaliuliza siku ya Ijumaa inshallah, itakuwa Ramadhani haijatoka, ujumbe utafika. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ila 'ilm. Bismillah narqihi wallahu yashfihi min kulli da'in yu'dhihi min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rabbin nas adhhibil bas ishfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma ashfina ashfi mardana mardha al-muslimin. Allahumma ashfina ashfi mardana mardha al-muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababa jami'a al-muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhum fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.